Asante mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na wananchi wote wa Ruaha Mbuyuni. Ruaha Mbuyuni hoye! Kina mama safi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi naitwa Rachel Joseph Molel.
Unaitwa nani dada? Ndio.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sina kero sana, ila nina maombi kwako. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, analeta ombi letu sisi wanawake wa Ruaha Mbuyuni. Wanawake wa Ruaha Mbuyuni tumesahauliwa. Mheshimiwa Rais alisema kwamba atawawezesha wakina mama ili waweze kuwezesha familia zao. Lakini Mheshimiwa mkoa, tunasikiaga mikopo tu kwa wakina mama wa mikoa mingine, wilaya zingine, kata zingine na vijiji vingine. Hatujaweza kuona mtu yote aliweza kututetea sisi kama wanawake wa Ruaha Mbuyuni ili tuweze kuongeza kipato cha familia. Kilisema tutawalinda wanawake pamoja na vijana na watoto. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ombi letu sisi kama wakina mama, tunaomba usitusahau. Na ile kauli ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, tunakuomba kwa dhati utusaidie. Asante.
Haya, yuko hapa afisa maendeleo ya jamii. Subiri mama, usiondoke. Kata hii na afisa maendeleo ya jamii yuko wapi? Mmeleta kiasi gani cha mikopo ya kina mama na vijana na walemavu kwenye kata hii?
Kwa kweli sina takwimu sahihi.
Wewe una namba yake ya simu hapo, huyo afisa.
Ndio.
Piga hapo simu, piga simu hapo. Wewe Skola,
Ndiyo mkuu.
mbona hujaja kwenye mkutano wangu wa wananchi huko?
Mkurugenzi aliniambia mimi nibaki.
Kwa nini?
Kulikuwa kuna kazi ambayo nilikuwa nafanya ya mahakamani, kuna vikundi vilikuwa vimepeleka mahakamani ambavyo vilikuwa vinadaiwa mikopo. Kwa hiyo nikajua niende mahakamani leo.
Ah, umeenda mahakamani. Kwa hiyo sio kwamba ulikuwa na kikao.
Nilikuwa nipate viwili mahakamani pia, lakini na kikao.
Kikao gani?
Lakini kikao kilikuwa cha finance, leo mimi nilikwenda mahakamani kwanza.
Haya, niambie, niko kwenye kata ya Ruaha Mbuyuni hapa.
Ndio.
Kina mama wanasema hawajawahi kuona mikopo ya kina mama tangu mwaka 2015 hapa. Niambie, umeshawahi kuleta hela hapa za mikopo ya kina mama?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwa vikundi vya kina mama kwa kweli ni muda mrefu sana.
Hamjaleta.
Hatujatoa, lakini vya vijana tumeweza, vya nani ni muda mrefu kwa kweli.
Kwa nini hamjaleta fedha kwenye vikundi vya kina mama? Na wakati fedha zile ni 10% ya kisheria. Kina mama 4, vijana 4, walemavu 2. Kwa nini hamjaleta?
Mara ya mwisho tumetoa mikopo ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka jana.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 mwaka jana, na tulileta maombi, tulitangaza vikundi vyenye sifa.
Hapa kwenye kata hii walipata?
Kata hiyo hawakupata kwa sababu vikundi vilivyosajilia vingi havikuwa na sifa mheshimiwa.
Kwa nini?
Kuna vigezo ambavyo walikuwa wanakosa, ndio maana hatukuwapa.
Wewe si una afisa maendeleo ya jamii wa hii kata
Alikuwa lakini alikuwa amesimama kwa muda mrefu sana, alikuwa amesimama kama mwaka na nusu.
ambaye alikuwa anakaimu nafasi yake hapa ni nani?
Hakuwepo mtu, hapakuwa na mtu. Huyu amerudi juzi hapa, alikuwa na matatizo ya kiutumishi, lakini amerudi muda sio mrefu.
Mwenye jukumu la kutoa elimu kwa vikundi ili viwe na sifa ya kukopesheka kwenye halmashauri ya Kilolo ni nani?
Ya maendeleo ya jamii.
Ambaye ni nani?
Anaweza kawa wilaya hata kama kwenye wakati yupo, anakuja kutoa.
Kwenye halmashauri, kwenye wilaya ni nani?
Ni afisa maendeleo ya jamii.
Ambaye jina lake anaitwa nani?
Ni mimi hapa Scholastica.
Si ndio wewe naongea na wewe?
Ndio mimi.
Kwa hiyo wewe unakaa huji kwa watu kutoa elimu ili watu wakose sifa, alafu baadaye unawalaumu hawana sifa. Nani atawapa? Kuna mama, wakina mama wengine hawajaenda shule, hawana elimu, wanatakiwa wapewe elimu namna ya masharti ya kujaza fomu, na wewe ndio mwenye jukumu hilo.
Sio sija hapa mheshimiwa, hata mwezi wa 5 mwaka jana nilikuwepo huko, nikaenda mpaka Nyanza, nilitoa elimu.
Sasa kama wewe umeona watu wamejaza fomu, hizi ni fedha za serikali, sio fedha za kampuni. Watu unaona hawana uelewa wa kutoa wa kujaza fomu. Kwa nini usingerudi waeleweshe vizuri wajaze fomu? Maana hii sio kandarasi ya kushindana, hii ni huduma. Ndio maana haina riba. Sasa mmekaa ofisini huko mnategemea kwamba wananchi wao wawe na elimu ya kujaza hizo fomu zenu, alafu baadaye wakijaza vibaya mnasema hawana sifa.
Sio kama wamejaza fomu vibaya.
Mheshimiwa, sio fomu. Hakuna aliyekosea kujaza fomu. Maanake taratibu ni
Sifa gani? Hebu nitajie hizo sifa. Sifa gani walizokosa?
sifa ya kwanza kwamba kila ni kikundi ambacho kimesajiliwa.
Nani anayewapa elimu ya jinsi ya kusajili kikundi?
Ni sisi tunaowapa elimu na
Kwa nini sasa wewe dada, hebu sikiliza. Sifa ya pili ni nini?
sifa ya pili, wawe na kazi ambayo wanaifanya walau miezi 6 iwe ilikuwepo wakati wanaomba mkopo.
Kwamba wawe na kazi. Kwa hiyo sisi tunatoa mikopo kwa watu walio na kazi wanafanya. Kwa kina mama ambao hawana shughuli wanajiunga, wanataka kufyatua matofali.
Yaani maana yake ni kwamba yaani kazi sio maana, sina maana kwamba kazi ya mshahara, kwamba shughuli yao wanaiombea iwe ina miezi 6 kabla.
Wewe sikiliza, unajua mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, nimeshughulika na hilo jambo sana. Usitaki kunichanganya hapa. Nataka awamu inayokuja wananchi wa Ruaha Mbuyuni wapate sifa na wapate mikopo ya kina mama na vijana na walemavu.
Sawa
Usiniletee Kiswahili ambacho hakieleweki. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya tena Kinondoni, na nilikuwa nagawa hela nyingi kuliko hizo unazogawa wewe. Hatusemi tunataka watu ambao wameanza kazi. Tunataka kina mama ambao wana mawazo, wana mradi, wamebuni mradi wa kufanya. Ndio hao tunawasapoti kwenye mradi wao. Hatutafuti watu walioanza kazi hapa. Kama tunatafuta walioanza kazi, tutahama watu wanaolima mashamba ya vitunguu. Tunatafuta watu wenye mawazo, wamesajili kikundi, wazo lao linatekelezeka, na mshauri wa watu hao ni wewe kwenye ngazi ya halmashauri. Sasa nakupa siku 7 uje hapa ukae siku nzima na kina mama wa hapa na vijana wa hapa na walemavu wa hapa, siku nzima uwape elimu. Nakupa siku 7 utekeleze jukumu hilo.
Sawa mheshimiwa, mimi sina tatizo.
Lakini nilifurahi sana kuona kwamba mkuu wa mkoa alishtuka na kushtushwa na jambo kama hilo, kwamba hawa wamama kwa nini hawajatendewa haki yao. Kwa hiyo kwa kweli nimeona hilo jambo limemgusa na ninajua ya kwamba ametuahidi kwamba hilo jambo lazima litafanyika. Tunampenda yeye akiwa kama mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa sababu anafanya yale ambayo rais aliyokuwa anayataka ayafanye. Kiongozi kama huyo ndio tunayemtaka, anayetetea haki za wanyonge. Kama sisi wamama wa Ruaha Mbuyuni, endapo ombi letu litakalotiliwa maanani na kupewa uzito, tutaendelea kumwombea kwa Mungu, yeye pamoja na rais wetu pamoja na viongozi wote wa nchi yetu.